Mnyama ana balaa zito analifanya Jumapili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa heshima kubwa ya wafanyabiashara wa Karume, tukasema Simba Sports Club, wacha tuwatembelee wanetu. Tunafahamu mnafanya shughuli nzito, mnahangaika juani kupambana kutafuta riziki, mnapambana na biashara, mnatafuta hela yenu ya halali, hela ngumu, hela ya kiume. Mnachopata kidogo mnanunua tiketi kwa ajili ya kwenda kuiona Simba. Sisi binafsi tunatambua jasho lenu, tunatambua kile ambacho mnakifanya, na ndio maana tukasema hii leo wacha tuje hapa Karume tuzungumze nanyi wadau wetu. Kwanza tuwapongeze kwa kile ambacho mnakifanya cha kutafuta riziki halali, lakini kwa upekee kabisa kidogo ambacho mnakipata mnakitumia kwenye kununua tiketi kuja uwanjani, lakini kama haitoshi mnanunua jezi za klabu yenu ya Simba kama wanangu ambavyo wamevaa. Ni jambo kubwa ambalo mnafanya na mnastahili pongezi. Sasa mambo yasiwe mengi wanangu, au sio bwana? Leo ni Alhamis, zimebaki siku tatu. Kesho Ijumaa, Jumamosi tunalalia, Jumapili tunamkia kwa Benjamin Mkapa. Hiyo sio mechi ya kukosa mtu. Tumeruhusiwa mashabiki 35,000. Wana Simba wote tuko zaidi ya milioni 20 Tanzania. Hatuwezi kushindwa watu 35,000 kuingia uwanjani. Na kwenye mechi hii tunahitaji kuingia watu wote 35,000. Hii mechi yetu ya mwisho tuombe CAF tupewe watu 60,000. Inawezekana. Sisi ndio tulianza kujaza uwanja kabla ya watu wengine wowote. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa watu wangu wa Karume, watu wetu wa Karume. Tunafahamu soko hili lina watu makini, lina watu bora, na daima watu makini na watu bora wote wako Simba Sports Club.